Samani.
Neno imevaa mwili, imekuja kwetu, tumeita mwana.
Okay. Basi mwalimu, kadri unavyotaka kuongea, unataka mtu akusikilize, basi na wewe sikiliza.
Niambie wewe una mashaka fasi gani? Mimi nakusikiliza.
Okay. Umesema kwamba wakiwa mbinguni wanakuwa kitu kimoja. Sawa? Ndio umemalizia kusema wakiwa mbinguni wanakuwa kitu kimoja. Wale wazee wote wanaowazunguka watu pale, wanaomzunguka Mungu, hawamtambui Yesu kama neno, kama sauti. Twende katika hii neno. Sawa? Wanamtambua Yesu kama simba la kabila la Yuda aliyeenda kumununulia Mungu watu wake katika makabila yote. Ndio wale wazee wanasema, wale wazee walio pale sur terrain. Sawa? Wao hawajui kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno na huyu neno ndio huyo huyo. Hawajasema hiyo neno, lakini wanasema kwamba unastahili kuchukua hicho kitabu wewe kwa sababu ulimnunulia Mungu watu wake na ukamfanyia ukamnunulia watu na watu wakawa mataifa kwa Mungu. Ndio wale wazee.
Kuna mtu amepinga Biblia huku.
Sasa samani.
Kuna mtu amepinga Biblia.
Ona,
Ya twende.
unaona ndo tatizo lako hiyo.
Ila nakukumbusha umepinga Biblia.
Basi twende hivyo hivyo. Twende hivyo hivyo. Kwenye Biblia mimi siwezi nikaja kukubali neno la Yohana, sawa? Siwezi nikaja kukubali neno la Luka. Wakati Ukristo unatuambia Ukristo ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Okay.
Ukisoma kitabu nisomee kitabu cha Yohana 17:3. Ningenisomea hicho.
Hauwezi ukaamini neno la Luka wala neno la Yohana. Unaniambiaje nisome kitabu cha Yohana?
Ni kwa sababu najua ni Yesu ndo anataka kuongea peke yake.
Aliyeandika sio Yesu, ni Yohane.
Sio Yesu na sio Yohana. Yohana hajaandika kitabu, ni watu walimfuata Yohana ndio akanani. Kwa hiyo soma kwanza hicho kitabu.
Ina maana hayo maneno ambayo unataka kusomesha hapo yalitoka kwenye kinywa cha Yohane ambayo muamini
Ni Yesu ndo amesema peke yake.
Yohane ndo amewaambia waandike. Ya tunaenda sasa na, yani hapa mimi nasema ni kama vile wewe umeamua kukataa waandishi wa Biblia. Cha kushangaza unataka tutumie hiyo Biblia.
Nimesema hivi, Ukristo, sikia, Ukristo hawajakwambia uamini hisia za Yohana. Ukristo hawajakwambia uamini hisia za Luka, lakini Ukristo ni kusikia mafundisho ya Yesu aliyoyafundisha na kuyafanyia kazi. Ndio Ukristo.
Yesu hajaandika.
Yesu lakini alifanya vitu na akafundisha.
Ina maana unaona kwanza Biblia ambayo tunayo hapa eh? Hii Biblia paka ikawa kwenye Kiswahili eh? Kuna watu ambao waliandika. Unapoisoma hii Biblia ina maana umekubaliana na wale watu.
Okay, basi tuseme nimekubali. Ndugu mtazamaji, unihurumie nimeongea vibaya, niseme kwamba sitakubali, basi nataka nikubali tena kitabu cha Yohana. Nisomee Yohana 17:3.
Yaani huwezi ukasomesha kitabu ambacho hauamini.
Basi nakiamini ni kitabu ambacho hakina shaka. Nisomee 13.
17:3.
Ndio.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Nani? Ndio. Ndio. Watu wangapi?
Vizuri.
Watu wangapi?
Wawili.
Aha. Uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyomtuma.
Uliyemtuma.
Ndio uzima wa milele. Sawa? Ukianza kuleta uzima wa milele ni kuamini Yesu kama ni Mungu, hapo hakuna uzima wa milele ndugu yangu. Sawa? Ukinisomea tena Yohana 14:28, kuna maneno ya muhimu sana ambayo inasemekana pale.
14:28 nasema hivi: mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu, kama mngalinipenda mngali.
Ndio. 14:28.
14:28 Yohane.
Ndio.
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu, kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ndio.
Vizuri.
Ndio. Sawa. Sasa ni Mungu gani huyu ambao kunasema ni Mungu akiwa kule mbinguni anakuwa moja, na wakati yeye akiwa kule mbinguni anajua huyu ni mkuu? Na ndio maana nilikwambia Yesu ana heshima kubwa sana kwa Mungu kuliko jinsi sisi tunafikiri. Huyu Yesu anakuambia nimepewa mamlaka. Maana tuseme ni sauti ya Mungu ndio imepewa mamlaka. Sauti ya Mungu ndio imepewa mamlaka. Yesu anakuambia nimepewa mamlaka ya kuhukumu mbinguni na duniani, nimepewa. Mungu hajawahi kupewa. Na Biblia inatuonyesha kwamba baada ya Yesu kuendesha ufalme wake wa amani wa miaka 1000, baada ya miaka 1000 ambayo ni sawa na siku moja mbele ya Mungu, Mungu miaka 1000 ni siku hii moja mbele yake. Sawa?
Nakufuata.
Unasikia? Sasa ndo Yesu atapewa siku hii moja mbele ya Mungu aongoze ufalme wa amani. Na baada ya miaka 1000 atarudisha mbele ya Mungu, na Mungu atakuwa juu ya yote. Unasikia? Sijui kama umenielewa.
Nakufuata.
Mungu atatengeneza tena. Tusome kitabu hapa. Kuna kitabu moja, fungua kitabu. Ngoja niangalie hapa. Soma Apokalipse au Ufunuo 21 1 mpaka 4.
Ufunuo 21:1-4.
Ndiyo.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Ndiyo.
Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalema mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye pamoja
Ndiyo. Hiyo ushafika kwenye 4.
bado naye atawafanya maskani pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Nne inaishia hapo.
Inanishia hapo. Hii inatuonyesha kwamba baada ya miaka 1000 ya Yesu kurenye kutawala, atarudisha mamlaka yake yote kwa Mungu wake, kwa yule aliyempatia. Hawajampatia ya milele, hapana. Hawajampatia. Mungu huyo ambao kunasema Yesu ni neno lake, ni Mungu ndo amempatia. Sasa anakuambia nimepewa. Na baada ya kupewa, baada ya miaka 1000 atarudisha tena mamlaka kwa Mungu. Wao wanasema kwamba akiwa mbinguni wanakuwa ni mtu mmoja, lakini Biblia inatuambia kwamba baada ya miaka 1000 Yesu atarudisha kila kitu kwa Mungu, na Mungu atakuwa muweza wa yote na juu ya vyote. Sasa sijui kama unatuambia kuna utatu mtakatifu, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu yeye pekee tena ndo Mungu, akiwa kule anakuwa sauti ya Mungu. Huku tena tunaona kwamba kuna watu wanamuita mwana wa Mungu mbinguni huko. Sasa hapo unatuchanganya. Na kuna kitabu fulani ambacho watu mara nyingi wanapenda kukisoma, unasikia eti Yesu utuoneshe Baba inatosha. Unasikia? Utuonyeshe Baba inatosha. Yesu akawajibu, mnakaa na mimi siku zote hizi hamjajua, hamjajua tu. Ukiniona mimi unamuona Baba. Hii kitabu inapotosha watu wengi sana.
Ina maana unamaanisha,
Watu wengi wanasikia kwamba hapa ndo Yesu alisema kwamba yeye ni Mungu. Kumbe Yesu hajamaanisha kwamba yeye ni Mungu.
amemaanisha
Amemaanisha kwamba hauwezi ukamwona Mungu live. Sawa? Lakini ukiniona mimi ni mfano wa Baba. Haya matendo nayoyafanya mimi hapa ndio ya Mungu.
ndo ya Mungu. Ina maana Mungu ambaye haonekani naye anafanya matendo.
Kipindi Musa anakuambia kwamba niliona mgongo wa Mungu. Unasikia? Niliona mgongo wa Mungu. Kwa nini Musa aseme niliona mgongo wa Mungu
Hivi unajua kama Musa wakati wake alikuwa ndo na Kristo?
na Kristo? Ndio mara kwanza kusikia.
Ndo mara kwanza kusikia.
Lakini unaweza kanionyesha kwenye Biblia kwamba alikuwa na Kristo. Unaweza kanisaidia tu.
Yeah. Na kusaidia ni kwa uharaka ili
Hapana ya Ibrahimu.
No.
Okay.
Musa.
Ndio. So.
Wakorinto 10:1 tashuka. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zenu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Rudilia tena.
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Umeshawahi kusoma hiyo? Ujue kama Yesu alikuwa wakati wa Musa?
Alikuwepo kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza. Basi soma Mathayo 8:28-18.
Tusiende maandiko sana.
Nimekubali.
Sababu ulianza mambo ya Musa alimuona Mungu nini? Kwanza Musa mwenyewe hapo anakuambiaga Mungu. Mimi nikikusomesha yale maandiko, Musa alimuonaga ndo malaika.
Alimwona ni malaika.
Alikuwa ni malaika.
Okay, basi nisomee kwanza.
Yaani yule ambaye Musa aliongeaga naye akasema mimi ni Yehova. Mimi nikikusomea yale maandiko ni malaika. Hamsomi Biblia. Mimi nakuonesha kuwa huyu Kristo si ndio Yesu? Mpaka wakati wa Musa yupo.
Manake ni Mungu yeye peke yake.
Wakati Yesu anawaambia Wayahudi hivi mnajua kama hata Ibrahimu alifurahi kuona siku zangu? Unajua ni message gani hapo alikuwa na watupia?
Kuona siku zake wapi? Ni aliona revelation kwamba siku atakuja kutakuwa 1 2 3. Hizo sasa Abrahamu akavutiwa na hizo siku zake. Siku zake gani? Nisomee 28:18 kwanza Mathayo. Usikie kunasemekana nini.
20.
Na 8:18.
Mimi nachunga umalize hii, nilikusomea tu kama parenthese.
Haina shida.
Nachunga umalize ili na mimi kwanza ni
28:18. Maneno yangu yote ambayo niko nakutolea hapa ni maneno ya Yesu peke yake kutamka.
20
Sijaleta
28:10.
18.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nani amempatia Mungu? Nani anaweza kumpatia Mungu mamlaka?
Ama nimalizie na 19.
Mamalizia tu.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndio.
Kapewa mamlaka na Mungu, lakini kawaambia watu wabatizwe na kwa jina lake yeye.
Ndio. Sasa pewa mamlaka, amepewa mamlaka. Amepewa mamlaka ya mbinguni na duniani. Nani amempatia Mungu mamlaka? Lakini nani amempatia Yesu mamlaka? Ndio swali ambalo naweza kukuuliza.
Yaani wewe usiye Mungu, lakini watu wanabatizwa kwa jina lako.
Na tena haina shida, sasa pewa mamlaka. Oya, una uwezo wa kufanya hivi, una uwezo wa kufanya hivi. Sadma, hivi tuko hapa ndugu mtangazaji, una uwezo wa kumruhusu mtu aingie au asiingie? Hapa ni kwangu. Sawa?
Kapewa mamlaka
Ashapewa mamlaka. Ni yeye sasa ajisikie. Sawa? Na hii Yesu hajapewa mamlaka toka ngali mbinguni. Alipewa mamlaka baada ya yeye kufa na kufufuka. Ndio amepewa, na hapo ni mwisho wa Biblia kipindi anapanda. Ndio yuko nawaambia ile maneno. Baada ya kwenda kule kupigana, sijui akafanya fanya vya kwake kule, akakufa na kufufuka, ndio Yesu akapata sasa hii ambayo kunasikia anasema kwamba nimepewa mamlaka. Alipewa mamlaka baada ya kufufuka.
ya
Sasa hapana kuniambia kwamba mtu ambaye Mungu amempatia uwezo wake, nimepewa mamlaka. Ndugu yangu, mbona Kiswahili kiko simple? Kwanza ungekuwa mwenye akili, juu huko unasema mimi sina akili nini, lakini basi wewe mwenye akili ukisikia tu kwamba amepewa mamlaka na nani, tuulize sasa kwanza, nikuulize kwanza, nani amempatia mamlaka?
Baba kampa nani?
Baba.
Mwana.
Okay. Basi. Kwa hiyo mwana anapewa na baba, lakini mwana hajampatia baba.
Ndio.
Na baba hakuna mtu alimpatia. Baba hakuna mtu alimpatia. Na huyu mwana hii ambaye amepewa sio ya kudumu. Ni ya miaka 1000, atarudisha tena alichokipewa, atarudisha, na aliyempatia atakuwa juu ya vyote na atakuwa mmoja juu ya vyote.
Sawa, najua umetumia muda mrefu kwa kuongea, ningetaka na mimi nitumie muda kidogo ili kuonesha vitu hivi. Ndugu yangu, ungesikia kitu kama hichi eh? Ufunuo 4:1, nitashuka kidogo. Baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ukisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako badala hayo.
Ndio. Panda uje huko. Kutokea. Ndio.
Mara nalikuwa katika roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Samani hapo hapo. Kiti cha enzi kimewekwa mbinguni na mmoja amekaa kwenye hicho kiti.
Hii ni hatari. Yaani umesema mimi nimetoa andiko ili ninukuu, umeichukua tena.
Endelea. Nimefafanua tu. Okay basi, samani. Samani. Watangazaji, samani. Mambo ni matamu hapa. Yaani kuna sikia raha. Yaani bwana kuna rudilia tu yale ambayo tumeshayapitia na narudia tu.
No, hatujasoma hiki kitabu.
Wewe tumeshasoma.
Sijarudia.
Na ndio maana mpaka ukishuka huku chini kwenye 5 ndio utakuja kukuta kwamba mtu anakaa kwenye kiti, huyu anakaa kwenye kiti, hapa pembeni kuna kitabu chake. Ndio hapo. Endelea tu mtumishi. Samahani kama nimekosea.
Sawa. Ukifuata maelezo hapa, nimekuja kujibia haya maelezo.
Okay.
Ni kama vile wewe unaelewa kuwa kwenye kiti cha enzi kulikuwa na Mungu eh?
Ndio.
Alafu Yesu alikuwa pembeni eh? Sivyo? Sasa mimi nitakuonesha kuwa aliyekuwa kwenye kiti cha enzi ni Yesu.
Basi kama utanionyesha hiyo, pia utanionyesha ni nani aliyeketi kwenye kiti Na ni nani aliyekuja tena kuchukua hicho kitabu mbele ya yule aliyekaa kwenye kiti cha enzi? Na wale wazee walipomsujudia wakasema kwamba uabudiwe kwa sababu wewe umemnunulia Mungu watu wake. Utaniambia yule mtu ni nani? Tuendelee.
Abedi TV, jicho la nyumbani.